Hebu nikwambie jambo hili. Ni vizuri ufahamu kwamba siku zote shetani anapofanya kazi, anafanya kazi kwa siri sana. Anatenda kazi kwa siri sana. Na hataki ujue wakati anatenda kazi katika maisha yako. Huwa hapendi. Ni kwa nini? Anataka ukae hivyo hivyo katika hali ya kutokufahamu ili aendelee kukumaliza taratibu. Ili aendelee kumaliza taratibu. Anakuua taratibu. Wakati unakuja kushtuka, unakuta mambo mengi yameshakuwa vibaya. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo anafanya kwa siri. Ndio maana unaweza kaona leo, hata siku za leo wachawi wakifanya kazi, wanatoka wanaenda kuanga, wanafanya usiku. Wanakwenda kwenye nyumba za watu wakati hawajui. Wakati wamelala, wanakoroma, hawana taarifa. Wao ndio wanapokwenda. Wao ndio wanapofanya kazi. Wakimaliza haraka sana wanarudi nyumbani. Asubuhi mkiamka mnaamka pamoja. Tena atakufuata kuuliza, vipi unaendeleaje? Habari yako yako? Na unamwambia ni leo nimelala lakini mwili wote unauma. Anakwambia inawezekana ni malaria tu mpendwa. Tumia dawa. Lakini kumbe anajua kwamba usiku huo alikuwa anakukalia. Anajua kwamba usiku huo ndio alikuwa anakuchezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wakati wote wanapofanya hayo mashambulizi yao, wanataka upuuze. Ila fahamu kwamba si kila kitu unapaswa kupuuza. Si kila unachokiona unapaswa kupuuza. Wewe ni mtu wa vita. Si kila unachokiona unapaswa kupuuza. Na wakati wote wanafanya, shetani anapofanya kazi kwa mtu huwa anakuwaga na malengo. Anapomshambulia mtu anamshambulia kwa malengo. Anapomfuatilia mtu au kuna kazi anafanya kwa mtu anafanya kwa malengo. Na malengo yako mangapi? Kama malengo manne. Yaani kusudi lake kubwa ni kukugandamiza na kukutesa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo shetani anafanya, kukugandamiza na kukutesa. Lakini jambo la pili, kuharibu imani. Kuharibu imani yako. Ufike pale uone kama ile imani yako haikusaidii. Ufike pale uone kama imani yako haijakufanyia chochote. Kukuharibu kiimani. Lakini jambo la tatu ni kukusumbua kiakili. Na hakuna jambo gumu kama unapofika pale unaanza kupata shida kiakili. Unasikia kusumbuka kiakili. Hicho ndicho anachofanya shetani anapomvamia mtu. Lakini kitu kingine, kuharibu ahadi za Mungu zilizo kwako. Kuharibu ahadi za Mungu. Na hili ni jambo kubwa sana. Anapojua sasa huyu amekaribia kupata kile alichokusudiwa au kupata kile anachokitafuta kwa Mungu, huwa anakuja hapo. Ndio maana Paulo akafika pale akasema, nimepewa mlango ulio wazi, lakini wapo wengi wanipingao. Kwa nini? Anajua sasa huyu anaenda kupenya. Anajua sasa huyu anaenda kutoka. Kwa hiyo anakuja ili kukuzuia, anakuja kukuvamia ili usipate kile unachotegemea kukipata. Lakini shida wa Kristo iko wapi? Wakati wanaposhambuliwa huwa hawajui kama wanashambuliwa. Hiyo ndio shida kubwa. Wakati anaposhambuliwa hajui kama anashambuliwa. Jaribu kufikiri mtu anashambuliwa, anapigwa, anapigwa na hafahamu. Huyu atamalizika, huyu atauawa, huyu ataharibiwa kabisa. Na ndio shida wa Kristo, hawajuagi pale wanaposhambuliwa. Hebu niuzungumzie namna hii. Mashambulizi ya kiroho maana yake nini? Nazungumzia mashambulizi. Mashambulizi ya kiroho. Nazungumzia mashambulizi ya kiroho. Maana yake ni nini? Ni matukio yanayotengenezwa na nguvu za giza yenye lengo la kukuharibu. Ni matukio. Yaani shetani anatengeneza tukio. Anatengeneza tukio fulani ambalo analifanya katika maisha ya mtu. Lakini lengo lake ni kukuharibu. Ana lengo la kuharibu hatima yako. Unajua kuna andiko fulani linazungumza hivi kwamba mwizi haji ila auwe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo anapofanya tukio analenga mambo hayo. Kuna kazi ataifanya kwako, lakini lengo lake mwisho wake ni kukuharibu. Lengo lake mwisho wake ni kukua. Lengo lake mwisho wake ni kukuibia. Hicho ndicho anachofanya adui katika maisha ya watu. Hebu ngoja nizungumzie vitu muhimu katika somo hili. Nataka nizungumze vitu muhimu kwamba nitajuaje kwamba sasa ninashambuliwa. Dalili ya kufahamu kwamba niko chini ya shambulizi. Dalili ya kufahamu kwamba kuna tukio linafanyika kwangu. Kwa sababu utakapojua ndio utaweza kuomba. Utakapojua ndipo utapotafuta namna ya kutoka Katika hilo shambulizi. Nitajuaje kwamba sasa nashambuliwa? Kwa sababu shida ni kwamba hatujui. Sasa nitajuaje kwamba niko chini ya shambulizi? Hicho ndicho kitu ninachotaka kukizungumzia sana siku ya leo. Kuna dalili ambazo zinatokea katika maisha yako ambazo zitakuonyesha kwamba sasa hivi niko chini ya shambulizi. Sasa hivi kuna kitu kinafanyika, kuna kazi ambayo adui anaifanya katika maisha yangu. Na nitazungumza dalili kadhaa na nitatamani usikilize, kwa sababu katika kusikiliza na kuelewa hiyo itakusaidia kutoka katika hilo shambulizi na kushinda. Hebu nikuambie dalili ya kwanza ambayo ukiona unajua sasa kuna tukio linafanyika katika maisha yangu, kuna shambulizi linafanyika katika maisha yangu. Dalili ya kwanza ni kukosa kiu ya kiroho. Kukosa kiu ya kiroho. Ninamaanisha nini? Kukosa msukumo wa mambo ya kimungu. Unakosa msukumo wa vitu vya kimungu. Na unajua shetani anapoweka hilo shambulizi, cha kwanza kabisa atakachotafuta kukishughulikia kwako ni swala la maombi. Unakosa msukumo, halafu huwezi kuomba. Unakuja ni kanisani, huwezi kuomba. Unafika katika kikundi cha maombi, huwezi kuomba. Na adui anakuambia lakini usipate shida, si hata mwanzo wa mwaka uliomba. Alafu toka umeomba kwani umeona nini kimetokea? Si tunaomba tu, naomba tu, hakuna kitu kinatokea. Na unasema kweli. Na unafikiri kweli siwezi. Unakaa unasema hapana, basi sitaomba tena. Hebu ngoja niache. Unaweza ukaja kwenye mkutano wa maombi watu wanaomba, ukasimama pale ukafunga mdomo wako hivi, usifungue. Na hicho ndicho adui anachokitaka. Unapoona hiyo, jua kwamba tayari umeshakamatwa. Kuna kazi inayoendelea katika maisha yako. Kuna kazi ambayo anaifanya katika maisha yako. Ataifanya hivyo taratibu, lakini utakuja kuyaona matokeo baadaye. Tafadhali naomba nisikilize. Akimaliza hatua hiyo, haachi hapo, anapiga hatua, anaenda kwenye neno la Mungu. Unaanza kufungua neno la Mungu, alafu anakuambia lakini hapa si ulishapasoma? Huku kote ulishasoma, hata mchungaji ameshahubiri huku kote, huku kote unajua. Alafu hebu ngoja nikwambie, toka umesoma, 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 kwani nini umepata? Imeweza kubadilisha maisha yako? Hapana. Mimi nafikiri acha, chukua simu tuchati. Unachukua simu yako, unaanza kuchati. Unakaa hapo kwenye simu, unaandika bando, unakaa kwenye simu. Unaweza ukakaa muda mrefu kwenye simu, unachati na ule, unachati na ule, unasoma comment za watu, unasoma vitu mbalimbali, unasoma, unaweza kumaliza hata masaa mawili matatu, upate usingizi, uone shida, na unaendelea namna hiyo. Hiyo ni hatua, na atakuondoa kabisa katika hiyo. Na inakwendaga mbali zaidi, hata inapofika kama ni kanisani kama hivi, wakati tunahubiri, wakati unafundishwa, ndio wakati atakuletea na usingizi, ndio wakati unasema Mungu wangu amalize tu nitoke. Hutaki kusikia. Ni nini? Elewa kwamba tayari uko chini ya shambulizi. Kuna kitu adui anakifanya. Na ngoja nikwambie kitu, wakati anapofanya hivyo kwako, kuna kazi fulani inaendelea taratibu sana. Kuna kazi fulani. Ni pale ambapo utakuja kushtuka kwamba kuna mambo mengi hayakai sawa, lakini kwa sababu kuna hicho kitu alishakianza katika maisha yako. Haachii hapo, ataendelea na wewe, ataondoa kiu ya utumishi. Hujisikii tena kutumika, hujisikii kufanya huduma, utakaa tu, unajitenga mbali na huduma, unaondoka mbali na huduma. Na unaweza kuona sawa sawa, kwa sababu itakupa nafasi ya kufanya kazi zako, itakupa nafasi ya kutafuta hela. Lakini nataka nikwambie, hiyo ni mojawapo ya dalili ya kwamba uko chini ya uvamizi. Tayari unashambuliwa na adui anakutoa katika vitu muhimu, anaanza kukutoa kwenye huduma. Na ndio maana ninawahurumiaga sana wale ambao unakuta wanaacha huduma bila sababu ya kimsingi. Juzi nilikuwa naongea na mmoja, nikamwambia ndugu yangu, sikiliza nikwambie, rudi kwenye huduma. Tena omba Mungu, na nataka nikuone katika maombi, rudi kwenye huduma. Hakunielewa, hakunifahamu, hakufahamu ni nini ninamwambia. Lakini baada ya muda yalianza kutokea matukio fulani mabaya katika maisha yake. Laiti angelisikia akarudi wakati ule, kulikuwa na kitu ambacho angekivunja katika maisha yake hata akapenya. Bwana tusaidie sana. Lakini ngoja nikwambie, shetani haishi hapo. Atakwenda, atapiga hatua nyingine. Aha, ataanza kuondoa kiu ya ibada.
Utaanza kuja ibada umechelewa, cha kwanza. Baada ya hapo utakuja Jumapili hii, Jumapili nyingine hutakuja, utakuja Jumapili ile, Jumapili nyingine hutakuja. Itafika pahali mwisho wote utakaa nyumbani, hata mwezi mzima utakaa nyumbani, huji ibada. Unapoona hivyo, elewa kwamba niko kwenye shambulizi, kuna shida inayoendelea mahali, sio hali ya kawaida, sio hali ya kawaida. Itafika pahali utakuja ibadani kama yule mtu ambaye anataka basi mimi nijulikane ni wa pale, ili likitokea lolote basi wale watu wajihusishe na maisha yangu, wajihusishe na shida yangu. Hivyo ndivyo utakavyokuwa. Na sikiliza nikwambie, baada ya hapo utaanza kuwa kama mataifa, kama watu wengine, kama vile dunia inavyokwenda, kwa sababu adui ataanza kukuvuta siku baada ya siku, taratibu taratibu, ahakikishe kwamba amekuondoa katika imani. Sasa nataka tujiulize, ni kwa nini anafanya hivyo? Hebu nizungumzie kwanza hii njia. Ngoja nizungumzie kwanza hii, niende na kitu fulani. Hii njia aliitumia vizuri sana kwa Wagalatia. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tafadhali naomba unisomee, alafu nitakwambia kwa nini anafanyaga hivyo. Tusome Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tafadhali fungua Biblia yako, alafu naomba nisomee.
Tasoma. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Asante sana. Nafutosha hapo hapo. Anasema hao watu walianza vizuri katika roho. Sema walianza katika roho. Yaani ina maana walikuwa moto, walikuwa na spidi, walifanya vizuri. Lakini taratibu anasema wakakamilishwa katika mwili. Yaani inamaanisha nini? Kwamba walikuwa juu, wakaanza kushuka taratibu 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 mpaka wakaishia. Paulo anafika pale anasema kwamba mmeyajenga tena yale ambayo tayari mlikwisha kuyabomoa. Ina maana kwamba vile ambavyo walikuwa wamevishinda wakaanza kuvirudia tena, wakarudi kama walivyokuwa zamani, wakaanza kutenda kama walivyokuwa zamani, wakaanza kufanya kama walivyokuwa hawajamjua Kristo. Sikia nikwambie, hicho ndicho adui alikifanya kwa Galatia, akahakikisha amewarudisha nyuma, lakini ilikuwa ni shambulizi. Ni shambulizi. Unapoona hivyo jua uko katika shambulizi. Unapoona hivyo fahamu kwamba uko katika shambulizi. Hebu ngoja nikwambie ni kwa nini shetani anafanya au anatumia njia hii. Ni kwa nini anatumia njia hii? Kitu ambacho anataka kukifanya adui ni kuondoa ule uhai wa kimungu ndani ya Mkristo, kuondoa ile nguvu ya Mungu ndani ya Mkristo, kuondoa ule umeme wa kimungu ambao unazalisha mambo makubwa katika maisha ya mtu. Hicho ndicho anacholenga. Hebu ngoja nikwambie, wewe kama Mkristo kuna nguvu ya Mungu ndani yako inayozalisha mambo makubwa. Na ndio maana ukikaa ukatembea katika roho ukaanza kuomba, kuna vitu vitatokea katika maisha yako, kuna vitu vitazaliwa katika maisha yako. Ndio maana unaweza ukaomba ukashangaa, kwa jinsi ya ajabu sana Mungu kakuwezesha ukajenga nyumba, kwa jinsi ya ajabu sana Mungu kakuwezesha ukanunua usafiri, kwa jinsi ya ajabu, kwa sababu ya ile nguvu iliyo ndani yako ambayo inazalisha vitu. Sasa kitu ambacho adui anachotaka kufanya ni nini? Ni kuondoa hiyo nguvu, kuondoa hiyo umeme, kuondoa huo uwezo wa kimungu ambao Mungu amekuweka ndani yako. Sikia nikwambie, anataka kukufanya kuwa kama wale watu wa kawaida. Hicho ndicho adui anatafuta kufanya. Kwa hiyo ataanza kukushughulikia taratibu taratibu ili kukutoa. Nataka tuangalie dawa ya hili jambo ni nini. Inawezekana uko katika shambulizi hili, umekuja ibadani lakini huna kiu ya ibada. Umekuja ibadani lakini hutamani ibada. Umekuja tu kama desturi, kwa sababu wengine wanakwenda, basi na mimi nitaenda.
Watu wasinishangae, mbona siendagi kanisani? Basi mimi nitaenda. Unakuja, lakini hapo ulipo unasema Mungu wangu amalize tu haraka tutoke, maana na mambo yangu mengi. Hujisikii kukaa. Kuna siku moja nilikuwa naongea na kijana mmoja na nikashangaa, alikuwa ni mtoto wa mtumishi, mtoto wa mchungaji kabisa. Nikamwambia si uje kanisani? Akasema yani nikija ibadani najisikia vibaya, sipendelei ibada, sina muda wa ibada, si enjoy ibada. Sasa nakuja kufanya nini? Acha nikae nyumbani. Nikamwambia lakini hilo ni shambulizi. Hakunielewa, hakujua kabisa kile ninachomwambia. Na alikuja siku moja tu akakaa, hata ibada haikuisha, akanyanyuka akaondoka zake. Ni mwanafunzi fulani, akanyanyuka akaondoka zake, akaacha ibada. Lakini ngoja nikwambie namna gani unaweza kushinda katika hiyo hali. Namna gani unaweza kushinda katika hiyo hali. Paulo anazungumza katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 6. Paulo anamwambia Timotheo, ichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. Ichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. Hiki utashinda kwa kuchochea. Hiki utashinda kwa kuchochea. Jaribu, lazima ujue hivi kwamba moto usipokuwa na kitu cha kuchochea unakufa. Usipokuwepo mtu atakayechochea, ule moto unakufa, unazimika kabisa. Lazima awepo mtu atakayechochea. Hicho ndicho Paulo alichokuwa anamwambia Paulo, ichochee, chochea ile karama iliyoko ndani yako. Tunaichocheaje? Tunafanyaje? Njoo kwenye maombi, omba pamoja na wengine. Na hata kama kuna hiyo hali, ikifika pahali waambie, jamani, tafadhali naomba mniombee, siko vizuri. Watu wakuombee ili utoke katika hilo shambulizi. Uhalisi sio kwamba umetenda dhambi, lakini ni adui anakushambulia ili kukata kitu fulani katika maisha yako. Waambie niombee. Ikiwezekana soma vitabu, ikiwezekana sikiliza mahubiri. Mimi ninapenda wakati mwingine kusikiliza hata watu waimbaji wazuri. Kuna waimbaji wakiimba, unasikia kitu kinalipuka huko ndani, unasikia kitu kinapanda. Yaani hata kama ulikuwa mkame utasikia kuomba na machozi yatatoka. Napenda kuwasikiliza wale. Sikiliza hao watu. Unaposikiliza kuna kitu kitainuka, kuna uhai mpya utazaliwa na wewe utatoka katika hiyo shida kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu utoke katika hiyo tabu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usikubali kukaa hapo. Na ngoja nikwambie, kitambo huje ushtuke wakati ile hali imetokea, utaona adui anaanza kukata vitu fulani katika maisha yako. Ndio pale ukikaa katika hiyo hali kwa muda, unaanza kushangaa, unakuja matatizo ya ndoa, unaanza kushangaa biashara imevunjika, unaanza kushangaa mambo yanakuwa magumu, unaanza kushangaa ni kwa nini. Alipata nafasi ya kufanya kazi taratibu, akakuzimisha kabisa na akapata nguvu ya kuleta madhara katika maisha yako. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matamanio yangu toke katika hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumzie dalili ya pili. Nitajuaje niko kwenye shambulizi? Nitajuaje kwamba kuna shetani anatenda, kuna tukio anapiga katika maisha yangu? Nitajuaje? Nikwambie dalili ya pili. Dalili ya pili ni kujisikia kunyanyasika. Najua unaweza usinielewe ninapozungumza kujisikia kunyanyasika inamaanisha nini? Unajisikia kukasirika ndani yako kwa kushindwa kushughulikia matatizo yaliyoko mbele yako. Unakuta kuna mambo magumu alafu unashindwa kuyatatua, unashindwa kuyakabili, unashindwa namna gani utasuluhisha. Unajisikia kunyanyasika, unajisikia vibaya. Unapoona hiyo, jua ni shambulizi tayari. Hebu ngoja nikwambie, sijui kama unamkumbuka Ayubu. Biblia inasemaje? Biblia inazungumza nini kwa habari ya Ayubu? Wakati amekaa, Biblia inasema akatokea mtu mmoja akamwambia, tulikuwa tunachunga, sijui tunafanya hivi na hivi na hivi. Wakaja Waseba wakachukua kondoo wote na mbuzi wakaondoka nayo, mimi tu nimebaki, mimi nimebaki kukuletea habari. Biblia inasema wakati akiwa anaongea akatokea na mwingine akamwambia, tulikuwa sehemu fulani, tulikuwa tuna kondoo na mbuzi sijui na nini, akaja moto kutoka juu ukateketeza vyote, mimi tu nimebaki, mimi nimebaki kukuletea habari. Wakati hajajua hata nini atafanya, Biblia inasema akaja na mwingine Wakati yule mwingine anaongea, akaja mwingine akamwambia, tazama, umetokea upepo ukapiga pande nne za nyumba, nyumba ikaanguka, watoto wote wamekufa, mimi tu nimebaki, mimi nimebaki kukuletea habari. Adui ananyanyua na kusukuma matukio magumu mbele yako kwa wakati mmoja. Matukio mengi ambayo yatakuchanganya, matukio mengi yanayokufanya akili isitulie. Anasukuma mambo magumu, anasukuma matatizo, anasukuma shida. Analenga nini wakati anaposukuma zile shida? Anakusudia nini? Anachotaka ni hichi: ufike pahali uondoe macho yako kwa Yesu, uanze kuyatazama yale matatizo. Hicho ndicho ambacho adui anafanya. Hicho ndicho adui anachotaka. Anangojea wakati umekaa, mtoto ni mgonjwa, alafu wakati wa mtoto mgonjwa ninatakiwa kurudisha rejesho kesho kutwa. Wakati unafikiri rejesho, huku unatakiwa kumpeleka mtoto shule kafaulu form 1, anatakiwa kwenda wiki ijayo. Huku unapofikiria hivi, kumetokea msiba nyumbani. Wakati unafikiria jamani, msiba itakuwaje hivi, nitatoa wapi hela kodi ya nyumba? Mwenye nyumba anakuja kwambia, ehe, unipe kodi yangu. Yote yanakuzunguka, alafu hujui utafanya nini. Ndio pale unakuta watu wasioelewa, atatoka atakimbia kule na kule, akitafuta mtu wa kumwombea, akitafuta mtu sijui kufanya nini, akitafuta mtu wa vile, akienda kueleza kwa baba mdogo, akienda kutafuta msaada huku na kule. Nini shetani anatafuta? Uondoe macho yako kwake. Uondoe macho yako, usimtazame, utazame zile shida. Yaani unakaa pale kama unatazama movie. Ehe, mtoto anarudi, mama, nimeambiwa nisiende shule bila hela. Wakati anasema siende shule bila hela, nyumba anatokea mtu, odi, tumekuja kuchukua ile kodi ya nyumba. Unajua una miezi mitatu hujalipa. Wakati unafikiria nina kodi ya miezi mitatu sijalipa, unakuja mwingine anakuambia, mama naumwa, naumwa mama, nimerudishwa nyumbani, nipeleke hospitali. Wakati unafikiria sasa kuna kumpeleka hospitali yule, unasikia simu inalia, mama yako ameanguka, amefariki ghafla. Hii, nafanya nini? Nafanya nini? Hilo ni shambulizi. Jua uko kwenye shambulizi. Fahamu kwamba unashambuliwa. Kuna kitu adui anafanya kwako. Na endelea kuyatazama hayo matatizo, utazama na kupotea. Utaanguka kabisa. Mawimbi yatakupeleka, hizo tabu zitakupeleka, na mwisho yote utafika pahali utatafuta mganga wa kienyeji. Lakini hilo ni shambulizi. Shetani anafanya hivyo kukuharibu. Lakini nini dawa ya hili? Nini dawa ya hili? Nawezaje kushinda ninapoona mambo mengi magumu yamenizunguka kwa wakati mmoja? Nawezaje kushinda? Nawezaje kutoka kwenye hilo ninapoona vitu vingi vimenizunguka kwa pamoja? Biblia inasema hivi katika Isaya sura ya 43 mstari wa 2. Isaya sura ya 43 mstari wa 2, nitasoma. Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Ewe uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ni nini inazungumza? Ni lazima ufike pahali umtazame Yesu, yeye apite na wewe katika hiyo tabu, hautateketea wala hautaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kupita na Yesu, acha kuhangaika. Unajua, ukisoma Biblia ni nzuri sana. Inafika pale inasema, upitapo katika bonde la mauti, mimi niko pamoja nawe. Kwamba hata ninapopita katika shida inayoonyesha kufa, yeye yuko pamoja na sisi. Alafu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nikimjua Mungu kwanza kunaleta amani, alafu mema yanakuja na mabaya yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Hupaswi kuangalia hiyo shida, hupaswi kuangalia hiyo matatizo. Ukiangalia uwe na uhakika utazama, hutafika pahali popote. Lakini utakapoweza kumtazama Kristo, wewe umepona. Na ninaposema kumtazama Kristo, sio kutembea unaangalia juu namna hiyo unakwenda namtazama Kristo. Hapana, rudi kwenye neno, tazama neno lake linasema nini. Ila ukilishika ni kama silaha itakayompiga adui, ataachia familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Bwana Yesu akusaidie katika hiyo shida, katika hiyo tabu, na adui akuachilie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu akusifiwe sana. Haijalishi ni shida gani unapitia, haipaswi kuogopa. Haijalishi ni nyingi kiasi gani, upaswi kutetemeka, kwa kuwa tunaye Mungu mwenye nguvu zaidi ya adui. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hiyo unapoona mambo magumu mengi yanakuzingira, magumu magumu magumu, kulia hakukusaidii wala hata siku moja. Utakamua machozi mpaka utachoka. Shetani yuko pale pale tena, kesho ataleta lingine, kwa sababu hajui, anajua hujui kile unachotumainia. Kwa hiyo ni vizuri uondoe macho yako katika kutazama zile shida, ondoa macho yako katika kutazama zile tabu. Wewe elewa sasa hili ni shambulizi. Rudi kwenye neno, kiri maandiko, tamka maneno ya Mungu yenye uweza. Mtafute Kristo, mwangalie Kristo, mwambie Bwana, ninajua wewe utashughulika na hayo, utashughulika na ile shida, utashughulika na lile. Uwe na amani, uendelee mbele. Utaona ataachia mwenyewe, atatoa mikono yake katika maisha yako, atatoa mikono yake katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza dalili ambazo utajua uko chini ya shambulizi. Ni nini kitakachonionyesha kwamba niko chini ya shambulizi? Hicho ndicho ninachozungumzia. Hebu tuone dalili ya tatu ya kuonyesha kwamba uko chini ya shambulizi. Kuchanganyikiwa na kujitoa katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kuchanganyikiwa na kujitoa katika nafasi ambazo Mungu amekuweka. Hapa nitazungumza taratibu sana. Kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa sio mpango wa Mungu kwamba tuchanganyikiwe. Hapana. Na anatafuta kukutoa katika kusudi la Mungu. Kukutoa katika kusudi la Mungu. Sasa nizungumzie kusudi. Kwa nini anatafuta kukutoa kwenye hilo kusudi? Ni kwa nini? Kwa nini akutoe kwenye kusudi? Na linaniathiri nini kama akinitoa kwenye kusudi? Hebu ngoja nikwambie. Ni kusudi la Mungu linalokufanya akulipe. Unapokaa katika lile kusudi la Mungu, ndipo Mungu anapokubariki, ndipo Mungu anapokupata kukupa malipo yaliyo mema. Lakini unapokuwa katika kusudi. Na hebu niseme jambo la pili. Ni kusudi la Mungu linalokufanya ukutane na watu sahihi. Ninapokuwa katika kusudi la Mungu, nitakutana na watu sahihi ambao watanisaidia, ambao wataniinua, ambao watanitia moyo, ambao kuna namna ambavyo watanisaidia ili nifike pale ambapo Mungu amekusudia. Kwa hiyo anapokutoa katika kusudi, analenga nini? Ili uwe mbali na wale watu, usikutane nao. Huwezi kukutana nao mahali popote tu. Hapana. Ni pale unapokuwa kwenye lile kusudi, utakutana na watu muhimu, utakutana na watu wa kukusaidia. Jambo la tatu nalizungumzia kusudi. Unapokuwa katika kusudi la Mungu, Mungu anaachilia neema ya kutembea katika hilo kusudi. Kuna neema ya Mungu ambayo itashuka kwako ili ikusaidie kutembea katika lile kusudi. Kwa hiyo anapokutoa katika lile kusudi, anatafuta utoke katika ile neema ambayo Mungu ameachilia katika maisha yako. Analenga mambo ya matatu: ukose baraka zake, ukose watu sahihi, utoke katika neema. Hayo mambo matatu adui anashughulikia. Kwa hiyo atatafuta namna ambavyo ya kukutoa katika kusudi la Mungu ili kushughulikia mambo hayo matatu katika maisha yako. Hebu ngoja nizungumze hivi. Namna gani anakutoa? Namna gani anakutoa kwenye lile kusudi? Kuna njia ambayo anatumia kukutoa kwenye kusudi. Anatumia pressure, kukupa pressure ya vitu fulani fulani. Anakutaka ufanye vitu kwa haraka. Anakwambia, he, leo lazima uandike barua, resign kazi, acha kazi. Yaani mpeleke bosi asitoke leo kabla hajajua kwamba leo umeandika barua, umeondoka, umeacha kabisa. Anataka uache huduma, anakwambia hapana leo. Yaani tena watangazie kwamba leo huduma nimeacha kabisa, nimeacha. Anakwambia hapana wewe, yaani leo chukua ule mkopo, chukua, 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 chukua ule mkopo. Ukiacha leo unasema nitapata tena. Hey, na leo tena hamna mtu, we chukua hizo hela, kuna shilingi 700,000. Hata kuacha hata ufikiri kwamba nitazilipaje. Chukua, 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 chukua. Na unajikuta unaenda unachukua, unachukua, unasema hey, nimepata, nimepata. Anakuta anafuata mwanamke mmoja anamwambia we, leo toka kwenye nyumba. Huyu mwanaume anakukalia, anakugandamiza namna hii. Na unakubali, toka, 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 toka. Unasema kweli nitatoka. Leo lazima nitoke. Unaanza kufungasha. Unasema hata simwambii mchungaji. Mchungaji nikimwambia atanizuia.
Sitatoka. Hata simwambii mama. Mama nikimwambia atanizuia, sitatoka. Leo lazima, lazima, lazima naondoka, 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 naondoka. Anakupa pressure ya kufanya vitu kwa haraka. Hutakuwa na muda wa kujiuliza, hatakuwa na muda wa kuomba, hutakuwa na muda wa kutafuta ushauri, hata acha upate hiyo nafasi. Anachotaka utoke katika lile kusudi ambalo Mungu amekuweka. Njia ya pili anayotumia, atakuletea wazo, atatupa mawazo mengi sana katika akili zako. Mawazo ambayo anaweza akakuletea mfano, akakwambia huyu mwanaume anakusumbua, hebu mtazame mama fulani, yuko peke yake, anaishi mwenyewe, mbona anaishi, mbona anakula, mbona anapata kila kitu, hata unaweza kutoka. Unamwona fulani ameacha kazi, anafuga kuku wake, maisha yanaendelea, na wewe unaweza ukaacha. Wewe unaogopa nini? Unaogopa nini kuchukua hiyo pesa? Chukua pesa. Ukichukua pesa utampa yule, utamkopesha yule na mtamkopesha yule, alafu ataleta, utapata na riba. Aha, anakuingiza katika jambo fulani gumu. Nimeona wanawake wengine, yani sitamsahau mama mmoja, wakati mmoja nikagundua tu kwamba alikuwa na shida moyoni. Ilikuwa ni Jumapili kama leo. Nilipotoka tu kwenye ibada nikamfuata. Akaniambia mimi naondoka kabisa, sitaki kukaa kwa huyu mwanaume. Na nilishuhudiwa tu. Nilishuhudiwa. Unajua wakati mwingine naweza nikakaa hapa nikakuangalia, nikaona kuna kitu ndani yako ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo nilimuona namna fulani, nikashuhudiwa kitu ambacho sio sawa sawa. Nikatoka ibada nikamfuata, nikazungumza naye. Nataka nikwambie nilizungumza naye mpaka saa 7 ya usiku. Nikimsihi yule dada, hilo wazo na huo mpango ulionao kichwani mwako acha. Alizungumza kama malaika. Akaniambia hakuna hata shida eti. Unadhani kuna tatizo? Siku alipotoa mguu wake kwenye ile nyumba, hakurudi mpaka leo. Na anaishi maisha ya tabu mpaka kila mtu anamsikitikia. Lakini ilikuwepo pressure fulani, ilikuwepo hali fulani, akiona anaweza kutoka na akaendelea, anaweza kutoka na akaishi. Mbona kuna wengine hawana ume na wanaendelea? Mbona kuna wengine wanakaa tu peke yao na maisha yanakwenda? Hicho ndicho alichokuwa nafikiri, lakini ni adui alimkuwa anamshambulia pasipo kujua anashambuliwa. Akatoka. Kuwa makini na vile vitu vinavyokupa uharaka wa kuamua. Havikuachi uombe, havikuachi utake ushauri, havikuachi uulizi kwa Bwana. Mwingine tena anasema hata siwaambii. Sikiliza, unakwenda kujimaliza peke yako, utakufa na jambo lako, utakwenda na jambo lako, na hakuna mtu atakayeweza kukusaidia kwa sababu ulifanya kama siri, itakumaliza. Sijui kama mnanielewa. Ni nini hicho kinachokupeleka kwa nguvu? Ni nini hicho kinachokusukuma sukuma kufanya? Kinachokupa uharaka wa kuamua? Ni kitu gani hicho? Kama sio shambulizi, ni nini? Mnakuta mmelala vizuri kwenye nyumba usiku, mmeomba mkashukuru, imefika asubuhi mmeshaachana na mtu anabeba mabegi anaondoka. Jamani, kama sio uvamizi ni nini? Nyie mmelala vizuri, alafu ni usiku mmoja tu utakuta mtu anaenda kutafuta talaka usiku. Yaani mmemalizika na talaka, nataka anaenda kabisa, anaenda kuonga kabisa ili apewe talaka. Akishamaliza hapo anatafuta Mungu wa marejesho. Bwana rejesha ndoa yangu kwa jina la Yesu. Bwana rejesha kazi yangu, ile kazi iliyopatikana kwa machozi. Una resign tu haraka tu. Yaani bila kujiuliza, bila kutaka ushauri, bila kuomba, unasema naacha kazi, unaenda unaandika barua, unaacha kazi. Na unasahau kwamba uliomba kwa machozi. Ni nini kama sio uvamizi? Ni nini kama sio shambulizi? Bwana tusaidie sana. Natamani ujue hiyo jambo ili usiingie katika hilo jambo kwa jina la Yesu. Ukiona kitu kinakupampu kwa haraka, kinakupampu kwa haraka, kuwa makini nacho. Siku moja nikawa nazungumza na mtu mmoja, yeye alitafsiri ule msukumo wa haraka kwamba ni Mungu. Alitafsiri hivyo, lakini maisha anaopitia ni magumu. Nikamwambia Mungu hawezi kupitisha kwenye hili. Hapana. Kitu ambacho huwezi kuhakikisha. Hebu ngoja nikwambie kitu fulani. Ukisoma katika habari fulani, Biblia inatuambia kwa habari Ya Gideoni. Inatuambia kwa habari ya Gideoni. Na ni ajabu sana wakati ikizungumza kwa habari ya Gideoni kwamba Mungu alisema naye akamwambia, inuka ewe shujaa ili ukaokoe Israeli. Gideoni hakunyanyuka tu saa zile kwa sababu Mungu amesema. Alimwambia Mungu, nihakikishie ni kweli nitafanya hivyo. Akachukua ngozi ya kondoo, Biblia inatuambia hivyo, akaiweka chini, akamwambia Mungu, ili nihakikishe kwamba ni wewe, nikiamka asubuhi nikute hapa juu kwenye hii ngozi kumejaa umande. Akatoka akaenda kulala. Alipokuja asubuhi akakuta nchi yote ni kavu, lakini katika ile ngozi kulikuwa na umande wa kutosha. Akamwambia Mungu, asante kwa hilo, lakini usichoke kunisikiliza. Hebu fanya tena kesho, nikiamka nikute kote kuna umande, lakini hii ngozi iwe kavu. Akaiweka hapo chini, akaenda kulala. Asubuhi alipokuja akakuta nchi yote imejaa umande, lakini ile ngozi ilikuwa ni kavu. Akasema, hakika Bwana umesema na mimi. Mungu atakupa muda wa kuhakikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kukimbia kimbia. Atakupa muda wa kuhakikisha, atakupa muda wa kuomba. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama anataka kumtumia mtu, anaweza akasema na wewe ukiwa na miaka 20, lakini mpaka hujafika kwenye huduma inawezekana una miaka 30 ndio utatoka utaenda kumtumikia. Huo muda wa katikati anafanya nini? Anataka kukufundisha, anataka kukuhakikisha, anataka kukuelekeza, anataka kukutia moyo, anataka upate instruction yote unayotakiwa kuipata. Acha kukimbia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoiona hiyo pressure inapokuja, inakutaka ufanye vitu kwa haraka, jua ni shetani, uko chini ya shambulizi. Uko chini ya shambulizi. Unataka ni hela, umeiona, umeenda kwenye kikoba, ukasikia leo alikuwa achukua namba fulani hayupo. Sasa unaziona 700,000 zile. Nipeni mimi. Hujajua hata unaenda kufanyia nini. Wala utarudishaje. Unasema eti nitaenda kuwakopesha watu alafu atalipa mimi nipate faida. Aha. Unaenda kumpa mtu na hairudi. Haleti sasa. Na wewe unadaiwa. Unadhani utaamba kuambia wale watu ndio wamechukua? Watakukamata wewe. Halafu hapo unakuta unaingia kwenye shida. Unaweza kusema Mungu mbona umeniacha? Sio ameniacha. Mwambie jirani yako usikurupuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani ninaweza kushinda hili? Namna gani ninaweza kushinda hili? Ile pressure. Alafu kuna watu wengine wakipatwa na hiyo pressure na hayo mawazo yanapokuja katika mioyo yao, yaani unakuta siku nzima hataki kuongea na mtu. Yaani kama ni baba ukimfuata ni mama, baba, sitaki kusikia mtu anaongea na mimi. Unajua yuko kwenye shambulizi. Kakamatwa. Sitaki. Ondoa kelele. Anaenda analala. Unamwona mtu yuko amekaa amenyamaza. Kumbe uko kichwani kuna vitu vinatembea vilivyo vigumu kupita maelezo. Vilivyo vigumu kupita maelezo. Namna gani inaweza kushinda hili? Jambo la kwanza ambalo linaweza kukufanya ushinde katika jambo hili, lazima uwe muombaji mzuri. Ingia kwenye maombi, omba. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama una uwezo wa kunena kwa lugha, nena kwa lugha kwa muda mrefu sana. Chukua nafasi ya kuomba. Lakini jambo la pili litakalo kusaidia kutoka katika hili jambo, Biblia inazungumza nini katika Mithali 11 mstari wa 14? Inasema hivi: pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri uja wokovu. Kwa wingi wa washauri uja wokovu. Ni kwa wingi wa washauri. Wingi wa washauri. Lazima utafute ushauri katika hili jambo. Tafuta ushauri. Na unaweza ukawa hutaki, kama vile ambavyo hutaki mtu ajue mambo yako. Hata basi tafuta vitabu vimeandikwa kuhusu jambo hilo linalokupa shida. Linaweza kukusaidia. Unataka mkopo, tafuta basi ushauri. Chukua vitabu, soma, vitakuelimisha. Ni kwamba kuna jambo unapitia, Tafuta vitabu, soma, sikiliza mahubiri. Sasa hivi tuko YouTube. Ukiingia kule unakuta masomo ambayo baba amefundisha mengi mazuri. Ukisikiliza utapata jibu ya lile swali lako. Ukiona vipi, tafuta mtu aliyekomaa kiroho, uongee naye ili akupe ushauri. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kutafuta ushauri sio udhaifu. Hapana. Hapana. Na wakati unapotafuta ushauri, kubali kuambiwa, sio utake kile kuambiwa kile unachotaka wewe. Uambiwe hata kile ambacho hukitamani, lakini kina lengo la kukuponya. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ushauri, ndio jinsi ambavyo unaweza kutoka kwenye hilo jambo. Watu watakupa ushauri mzuri, watakupa ushauri ambao utakusaidia, utatoka katika ile pressure na shinikizo na vitu vinavyokusukuma kutenda kwa haraka, lakini vyenye lengo la kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nione jambo la nne. Tuangalie jambo la nne. Tuone dalili nyingine itakao kuonyesha kwamba uko kwenye shambulizi. Dalili ya tano inayoonyesha kwamba mtu niko kwenye shambulizi: kukosa amani. Hii baba alizungumzia wiki iliyopita, kukosa amani. Lakini unapokosa amani ni nini kinaendelea? Yaani ni ndani kuna vurugika, ndani kunaharibika. Alafu hii inapotokea sio kwamba kuna mtu amekukosea au kuna mtu amekukwaza, inatokea tu automatic, ghafla unasikia kukosa amani. Sijui kama wewe ilishakupata. Mpaka baadaye unajiuliza nini kinatokea? Mbona ghafla nimesikia tu kukosa amani? Mbona najisikia kukosa amani? Kuna nini? Alafu unajiuliza, kwani nini kimetokea leo toka asubuhi? Hakuna kitu kimetokea. Kwa nini ninakosa amani? Alafu kadiri unavyojiuliza hutapata sababu ya kwa nini unakosa amani. Hivi kuna mtu ilishamtokea iko kitu? Jamani, nani kilishawahi kumtokea? Ghafla tu nasikia kukosa amani. Ah, kumbe ni mimi tu peke yangu. Ah. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja. Unasikia tu kukosa amani. Unajiuliza ni nini? Nitasikia habari mbaya nini? Waswahili wanasema hivi. Inawezekana ukasikia habari mbaya. Kwa hiyo unaanza kuuliza, mama habari? Mnaendeleaje hapo? Mko vizuri? Wanakuambia tuko vizuri. Unasema, ni nini? Unasema au inawezekana kule kanisani nini? Unampigia Magilo, Magilo vipi umeenda kwa? Habari za huko nzuri. Mambo yanaendeleaje? Yanaendelea vizuri. Sio huko. Mbona nasikia kukosa amani? Sasa unapoona unakosa amani bila sababu yoyote, uko chini ya shambulizi. Kuna kazi ambayo adui anaifanya. Kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho, katika dakika hiyo hiyo, katika wakati huo huo. Na hebu ngoja nikwambie, lengo la shetani kukufanya ukose amani ni nini? Anatafuta kukutoa katika misingi ulionayo. Msingi unamfanya mtu kuwa imara, lakini anachotafuta ni kukutoa katika misingi ulionayo. Na hapa nataka tuangalie mfano wa Samsoni. Unapotafuta na kuangalia Biblia, utaona jinsi ambavyo huyu Delila, yani kama adui alimweka kumtesa Samsoni. Huo ni ukweli. Watu wengi wanahubiri wanasema, Samsoni akawekwa kwenye miguu ya Delila, nakwambia akaanza kumbembeleza, si akatoa ile siri. Ila sio kweli, sio kweli kabisa. Hii siri ya kwamba yeye ni mnaziri hakutaka kuitoa. Ni pale ambapo alimzungumzia maneno mengi, alimzungumzia maneno ya kumchosha, alimtesa, ikafika pahali akasema siri ya nguvu zake. Hebu tuangalie hili andiko. Fungua katika Waamuzi, na hapa nataka usome. Fungua katika Waamuzi sura 16 mstari wa 16 mpaka 17. Hakusema tu mwenyewe, hakupenda kumwambia, hakutaka kusema. Yaani hakutaka kabisa. Tuone ni namna gani alimwambia. Aha. Hebu nifungulie hapo.
Waamuzi 16.
Sura 16 mstari wa 16 mpaka 17. Tafadhali soma.
Tasoma. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Amina. Anasema hivi, kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku, kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku, anasema hivi, roho yake ikadhikika hata kufa. Roho ya Samsoni ikadhikika hata kufa. Alijisikia vibaya kwa maneno ya yule dada. Alijisikia vibaya kwa kelele za yule dada. Alisikia vibaya. Sijui kama ulishakutana na wanawake wa namna hiyo. Wewe ukiwa umelala umechoka namna unalala, anakwambia wewe amka, unajidai unisikii. Nisikie. Yaani wewe mwanaume ngoja. Yaani usiku anapiga kelele mpaka ukiamka asubuhi kichwa kinakuuma. Sijui kama ulishawasikia. Mbona mmenyamaza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mmenyamaza? Anaongea usiku mzima. Nakwambia utakoma. Wewe hujui. Na Mungu akulani kabisa. Nakwambia ni hizo pesa zako umefanya kazi ukapata hela. Nakwambia utasha. Unajidai kulala nini? Amka. Unafanya unisikii? Unanisikia? Nakwambia ngoja, ngoja tu. Alafu ngoja. Alafu wewe unajifanya na mimi ngoja nitakuonyesha sasa. Jamaa amesikiliza. Amesikiliza. Biblia inasema akasikia vibaya, akasikia kudhikika hata kufa. Yaani alikuwa katika hali mbaya. Alikuwa katika hali mbaya. Akafika pale ikabidi amwambie, nachukia wanawake wenye kelele kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Mbona umenyamaza? Hata kama una kelele sema amina. Wengine wamenuna. Au ni wewe? Bwana asifiwe. Au ni wewe unaongeaga usiku mzima? Mwenzako akachoka anasema ni makazi mengi na nini nalala, wewe unaanza wewe. Yaani unajifanya sikia, amka. Sikiliza ninachokwambia. Ha. Yaani unajifanya sana. Alafu hao ndugu zako wanapokuja hapa na kuniletea shida, wewe unatoka nje, unakaa unaangalia, unasema Mungu wangu, sasa huyu nitampeleka wapi? Unarudi ndani. Unasema pengine kutatulia. Ukirudi, umekuja. Mimi nadhania ndio umeondoka. Umeenda kwa hao hao. Tunaanza tena mpaka kuna kucha. Kesho anarudi saa 5. Anakaa huko barabarani anarudi saa 5. Akirudi saa 5 anasema nitamkuta amelala, kumbe amekaa kwenye kochi anakusubiri. Na ugali umekaa hapo umepoa. Unakula huko anaongea. Nyosha mkono umpige. Anakuambia hujaokoka wewe. Hujaokoka kabisa. Unanyoshaje mkono? Mwanaume uliokoka. Unapigaje mke? Unaanzaje? Ngoja niache hiyo. Lakini ilinishangaza sana nilipoisoma. Alimtamkia maneno mpaka akajisikia kuzikika ndani. Akajisikia vibaya. Akakosa stamina. Akatoka kwenye msingi. Ikabidi amwambie. Kama unataka kujua, haya ndio hiyo sasa. Wembe haujapita kichwani mwako. Si ndio unataka kujua? Hajua sasa. Si unataka kufahamu? Fahamu sasa. Naye akamwambia, sawa kabisa. Sasa kazi inaanza. Akaendelea na kazi. Hebu nikwambie, hii inayosema kudhikika hata kufa, alikosa amani. Alikosa amani, akakosa furaha. Mtu anapokosa amani ni rahisi kutoka katika msingi. Mtu anapokosa amani ni rahisi kutoka katika lengo. Anatoka kwa haraka sana, lakini kwa sababu ya ile kukosa amani. Hebu ngoja nikwambie, adui anachofanya hivyo ili akutoe kwenye lengo, akutoe kwenye msingi. Ukiona hivyo jua kuna kazi inaendelea, kuna kitu anafanya kwangu. Kwa hiyo wewe usikae tu ukanyamaza, ukakaa ukaona kama filamu fulani.
Hapana, elewa kwamba kuna kitu kinafanyika katika maisha yako. Nini cha kufanya? Rudi katika neno, rudi katika neno, rudi katika maombi. Omba, omba. Na inachukuaga muda sana wakati uko kwenye hiyo hali ili kuitafuta ile amani. Inachukua muda sana kwa sababu kuna kitu unashindana nacho, lakini mwisho wa yote utatoka kwenye ile hali na Mungu atakufungua, utakaa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende kwa haraka kidogo nizungumzie dalili ya tano. Ninajuaje kwamba niko kwenye shambulizi? Ninajuaje kwamba kuna kitu adui anafanya kwenye maisha yangu? Ninajuaje? Aha. Utapata uchovu na uzito usio wa kawaida. Uchovu na uzito usio wa kawaida. Uchovu sio kwamba umefanya kazi, maanake ni kweli mtu unaweza ukafanya kazi ukachoka, unachoka, alafu unasema jamani, nimechoka, ngoja nipumzike. Sasa analeta uchovu na uzito usio wa kawaida, lakini sio kwa kuwa umefanya kazi. Unachoka mpaka moyo unachoka. Uchovu unakuwaga ni ajabu, unachoka mpaka moyo unachoka. Lakini lazima ufahamu kwamba uzito ni roho. Uzito ni roho. Yaani ukianza kuhisi uzito, jua tayari kuna shida, tayari kuna ushambulizi. Alafu naishangaa sana hii njia ambayo shetani anaitumia. Ulishawahi kuona kamba moja ni rahisi kukatika? Sasa hii ni kama kamba tatu katika kamba moja. Anaweka uchovu, anaweka uzito, alafu anakuwekea usingizi. Ni kamba yenye nguvu kidogo, iko very strong, huwezi kuikata kwa hali ya kawaida. Na wengi wamekuwa wakitembea sana na hii roho, na unaweza ukakaa nayo kwa muda mrefu sana. Unaweza ukakaa nayo kwa muda mrefu sana. Ni pale unapotaka kujitahidi kuomba, haitakuacha uombe. Unaweza ukaamka usiku unasema leo nitaomba usiku. Ukiamka hivi, yani hata kunyanyua macho huwezi. Unasema Baba, katika jina la Yesu, oh, nakushukuru Mungu. Hapana. Najinyosha. Habari imeishia hapo. Imeishia hapo. Na hutaendelea tena. Inaleta uchovu, uzito na usingizi. Mwanzo ulikuwa unaweza kuomba ukatembea masafa marefu, lakini wakati huo huwezi. Ikifika wakati hata kama ni watu wanaomba pale, wewe utapiga miayo tu. Wow. Ah. Ah. Huwezi. Utasema Baba, yani unaona kama unapandisha mlima. Umechoka kabisa. Sijui kama naongea na mtu. Kuna mtu ananielewa? Uchovu na uzito. Unapenda kulala. Yaani unatamani kulala. Alafu unashindwa kuelewa kwa nini nasikia usingizi kila saa. Unalala. Na unaweza ukalala mchana, ukalala na usiku, na ukalala na ukalala. Usingizi usiokatika. Ni nini hicho kinachokukamata? Ni nini hicho kinachokuzuia? Ni nini hicho? Ni kitu gani iko kinachokuzuia? Ni nini? Uzito, uchovu na usingizi. Hebu ngoja nizungumze hii. Hii roho, ili shambulizi mara nyingi huja kupitia wachawi, hasa wanapoona kuna kitu fulani ndani yako. Kuna kitu Mungu kaweka ndani yako, na inakuja hivyo ili kuondoa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kinafanya abortion, kinatoa, unabaki huna kitu. Hiyo ndio kazi ya hiyo roho. Una kitu maombi, inakuja iondoe. Ina kitu huduma, inakuja iondoe. Hiyo ndio roho inavyofanya. Lakini hii inakujaga sana kupitia wachawi. Wachawi wana elimu za ajabu sana. Anaweza akakaa pale nyumbani kwake akatamka maneno mabaya kukuhusu. Katamka, katamka, katamka. Yale maneno yanakuja kwako kama roho, yanakupiga. Yakishakuja kwako yanakuletea hiyo hali ya uzito, Uchovu na usingizi. Huwezi kufanya kitu, huwezi kuomba, hutaki tena huduma. Inatengeneza mazingira fulani ambayo ni magumu, na inapoleta huo uchovu, unachoka huduma, unachoka familia, unachoka kazi, unachoka kila kitu. Kila kitu kwako kinakuwa ni kuchoka. Juzi juzi nikasikia mtu mmoja kwenye mtandao, ana mke mmoja na watoto watatu, mmoja mdogo, wawili wanatembea. Akakaa akawaangalia, akasema jamani, nimechoka hata kuwahudumia hawa watu, ninawapeleka wapi? Akasema jamani, ninauza familia, anayetaka aje achukue, utanipa tu hela kidogo, mimi nakupa mke na watoto wote nakupa. Na alikuwa anatafuta mteja, anauza familia. Kachoka, amechoka. Hey, ukiwa na mume ana hiyo kitu atakuuza. Amechoka. Yaani akaona, unajua watu wanafurahia familia. Kama kuna mtu anapambana, anapambana kwa ajili ya familia. Wewe unachokaje watoto wako? Unachokaje mke wako? Alafu unaenda kutafuta pesa, mtu akupe pesa uwape. Anakuambia kwanza leo nakupa, yani sitawafuata tena. Yule mtu akamuuliza, ni shida gani ndugu yangu? Akasema, kwani ningeliwakimbia nikaenda popote? Kuna mtu angeniuliza, sasa sitaki kuwakimbia, nataka wapate msaada pale pengine. Ndio maana nakwambia nakuuzia ndugu yangu, we nipe pesa, chukua huyu mke na watoto wote ni wa kwako, nimekupa. Jamani, amechoka. Bwana atusaidie sana. Lakini hebu ngoja nikwambie hii nani, kama nilivyozungumza kwanza kwamba ukiona uzito ni roho. Ukiona uzito katika maisha yako ni roho. Na jitahidi kwa gharama yote kutoka kwenye hiko kitu, kwa sababu uhalisia inaondoa vitu vya Mungu ndani ya maisha yako. Hebu nikwambie kitu fulani. Jinsi gani naweza kushinda hili jambo? Jinsi gani ninaweza kushinda hii roho ya uzito, uchovu na usingizi? Ninaishindaje? Hii ili ushinde, jifunze kutamka maneno ya Mungu, kuyatangaza katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu adui alipoileta kwako alitamka maneno, alitamka kama laana fulani. Sasa wewe utaishinda kwa matamko. Tamka maneno ya Mungu kwa kadri unavyoweza. Tena sio sana kuomba, yani wewe simama na kutamka, yatangaze. Utashangaa ghafla hicho kitu kitakuachia na wewe utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kufahamu namna ambavyo unaweza kushinda kwa kutamka. Ni matamko yanaweza kufanya wewe ushinde hiyo roho na kuwa salama. Hebu nizungumzie jambo ambalo litakusaidia sana. Nizungumzie lile swala la msukumo. Ile roho inakupa pressure na msukumo wa haraka. Nimezungumza hapo kwanza nikasema watu wengine wanafikiria kwamba ni Mungu ndio anaweka hiyo kitu, lakini sio Mungu anayeweka. Na nikazungumzia mfano wa Gideoni vile alivyohakikisha kwa Mungu, wanakupa kuhakikisha. Wakati mwingine shetani anataka ubaki katika hali ya majuto na kukosa amani kwa sababu ya vile vitu ambavyo utakuwa umevipoteza, na hiyo ni changamoto kubwa. Hebu nikwambie kitu fulani. Si kwamba kila ambalo unaona kwamba kuna changamoto ndani yake unapaswa kuacha. Hapana. Sio kitu chochote ukikutana na changamoto basi unaweza kuacha kwamba hakina Mungu. Kumbuka hivi kwamba wakati Mungu anawaambia Israeli kwamba muende Kanaani, usisahau kwamba kulikuwa na majitu katikati waliwapinga watu wasiende Kanaani. Lakini kwa sababu Mungu alisema, walikuwa tayari kwenda na kupambana na majitu mpaka wakaingia katika Kanaani. Kwa hiyo hebu nikwambie hivi, usije ukakutana na jambo gumu ukairisha kile ambacho Mungu amekisema au kikakutoa katika nafasi ile ambayo Mungu amekuweka.
Usikubali kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nguvu katika kusubiri, unahitaji nguvu katika kutulia, unahitaji nguvu ya maombi itakayokusaidia ili kuweza kufikia hatima yako. Hebu ngoja nikwambie, leo hivi tunaweza tukakaa mahali hapa, unaweza kaona tuko pale pazuri, pamoja na kwamba hatujafikia lile lengo, lakini at least umekaa chini, kuna tiles, kuna feni na kupepea, hata ukisikia joto mambo yanakwenda vizuri, hali iko vizuri. Lakini si kitu kilichukua muda mfupi, kina muda mrefu sana mpaka kukamilisha kufika hapa tulipofika. Tulianza, tulikaa pale nyuma katika hali ya dhiki na tabu nyingi, lakini tuliposubiri kwa Mungu, subira ile ilifungamanishwa na baraka. Subira ile ilifungamanishwa na kuinuliwa. Katika kusubiri ndipo Mungu alipotuinua. Hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Sijui ni nini kinakukatisha tamaa, lakini hebu subiri, kuwa mvumilivu, kipe muda, kwa maana siku sio zani jambo jema litatokea katika maisha yako, ukiwa katika hiyo ndoa, ukiwa katika hiyo kazi, ukiwa katika hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitafute kuacha. Unajua, ngoja nikwambie, vitu vya Mungu havioneshagi mafanikio mwanzoni. Mafanikio yanakujaga mwishoni. Ni mwisho ndio unaona mafanikio. Hata huyo mume uliye naye usikae ukamwangalia ukasema ili bado ni yeye, alijaanguliwa hata siku moja alikawa kuku, hatulijui hata ni jogoo hata ni nini, maisha yako vile vile. Lakini siku usiozani unaweza kuona jambo jema limetokea kwa yule mtu, mkaishi maisha mazuri. Tuna nguvu katika kusubiri mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Usipate pressure haraka haraka kutolewa katika jambo. Usipate pressure haraka haraka kutolewa katika huduma. Usiingie na pressure haraka haraka kutolewa katika ndoa. Usiingie katika hiyo, kwa sababu baada ya muda kuna mema utayaona, kuna vitu vizuri vitatokea. Ni katika familia, ni katika kazi, ni katika duka lako. Inawezekana biashara unaona kama inayumba, inademadema namna hii, lakini baada ya muda katika kusubiri na kuiombea utaona mema katika vile vitu unavyovifanya. Kwa hiyo hebu subiri, usikatishe tamaa na zile changamoto zinazopitia. Jifunze kumtazama Mungu, jifunze kumsubiri Mungu, jifunze kumwangalia Mungu, jifunze vita ya kiroho, jifunze kukabili hayo mashambulizi. Tumeangalia njia mbalimbali ambazo zinaweza kukufanya ukakabiliana na zile changamoto, ukakabiliana na ule uvamizi, ukakabiliana na vile vitu ambavyo adui anapanga mashambulizi katika maisha yako. Kabiliana navyo vitu. Kaa kwenye ndoa yako, kaa kwenye kazi yako, kaa katika huduma, kaa hata kama mmeinukiana. Nizungumze hiyo. Hata kama mnainukiana, wewe uko kwenye kusudi na ni Mungu amekuweka kwenye hilo kusudi, si mwanadamu. Fanya kusudi, usitokee chochote kikakutoa katika lile kusudi, kisitokee chochote kikakutoa katika neema, kisitokee chochote kikakutoa katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuweka Mungu, kwa hiyo tulia katika njia ya Mungu. Nimeacha njia nyingine mbili, nafikiri hizo nitakuja kuzishughulikia siku nyingine, lakini nafikiri hizi zinaweza kutusaidia kwenda kuomba wakati huu. Najua unajua ni nini kinakukabili, ni kitu gani kinakushika. Inawezekana ni roho ya uzito, wewe unajua. Inawezekana unasikia kunyanyasika, kuna mambo mengi yamekuzunguka yanayokutesa, wewe unajua. Inawezekana ni ile kiu ya mambo ya kimungu imeondoka kwako, wewe unajua, wewe unafahamu. Lakini lazima uelewe hilo ni shambulizi, hilo ni shambulizi, na tumeona namna ya kuondoka kutoka katika hilo shambulizi. Usikubali kukaa katika hilo shambulizi, usikubali kuendelea katika hilo shambulizi. Nataka tuende tukamwombe Mungu. Kila mtu ataenda kuomba kulingana na kile kitu anachopitia. Sijui uko katika jambo gani, lakini nataka tuende tukamwombe Mungu. Utaomba kulingana na kile ambacho unakabiliana nacho. Hebu simama pale ulipo, mtu wa Mungu.
Oh, niguse, niguse Bwana,
Juu. Nyosha mikono yako juu kabla hatujaenda kuomba. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika wakati huu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninakataa kila mashambulizi, kila mashambulizi yanayonifuatilia katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Ewe adui unayeshambulia maisha yangu na kushinda kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Ewe adui unayenikandamiza, ninakushinda kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Ewe adui unayeninyanyasa, ninakushinda kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Hebu kila mtu anyanyue mdomo wake aweze kuomba.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika wakati huu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninakataa kila mashambulizi, kila mashambulizi yanayonifuatilia katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ewe adui unayeshambulia maisha yangu na kushinda kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ewe adui unayenikandamiza, na kushinda kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ewe adui unayeninyanyasa, na kushinda kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo Kwa jina la Yesu Kristo
Omba kukataa lile shambulizi linalokufuatia. Wewe unajua ni nini kinachokukamata. Hebu nenda kaombe, nenda kaombe, kataa. Nataka nikuombe, lakini anza wewe kwa kukataa. Kataa ile roho nzito inayokukamata.
Tunakataa.
Kataa ile kunyanyaswa.
Tunakataa.
Kataa zile shida zinazokufuatilia.
Kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kataa lile shambulizi kwa jina la Yesu. Tuombe, tuombe, tuombe.
Tunakataa sasa, endelea kukataa, endelea kukataa.
Katika
Endelea kukataa sawa sawa na jinsi ambavyo tumefundishwa. Ujue kwamba huo ni uvamizi. Kataa kabisa katika majira haya. Unaendelea kutoa tamko, unatoa tamko, unatangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba mimi ni wale wasiowezwa. Unakataa katika majira haya. Unaharibu kila shambulizi ambalo umelipata kwa njia ya ndoto, ambalo umelipata waziwazi, ambalo pengine limetumwa na rafiki au jamaa yoyote, limekushambulia na wewe umefikiri kwamba ni jambo la kawaida, kumbe ni shambulizi limekupata. Kataa sasa, usinyamaze, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa kila aina ya uzito ambao shetani ameweka kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako. Wakati mwingine unasikia kuwa mzito tu, wakati wa kwenda ibada ndio unasikia uzito, wakati wa kusoma neno ndio unasikia uzito. Kataa, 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 usinyamaze, maana adui anatafuta jinsi gani atakushambulia, na anachoshambulia ni imani yako. Anataka aondoe ile imani ulionayo, anataka kuwa imani ulionayo ili akutoe katika ule uhai wa kimungu. Kataa, usinyamaze. Ukinyamaza maana yake ni kwamba unasubiri kufa. Kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa katika mchana wa leo kila shambulizi lolote ambalo adui ameelekeza kwetu, kwa watoto wetu, kwenye nyumba zetu, kwenye kanisa. Tunakataa, tunakataa hilo shambulizi. Tunaondoa kila aina ya uzito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, aliyekaa asimame, maana ni wakati wa vita. Wakati wa vita sio wakati wa kukaa, wakati wa vita sio wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kujibu mashambulizi ambayo adui ameelekeza kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajibu kila shambulizi ambalo limeletwa na wachawi. Umesikia jinsi ambavyo mchungaji amefundisha ya kwamba wachawi ndio wanatumia njia hiyo ili kukushambulia, na mchana wa leo tunarudisha mashambulizi hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunarudisha mashambulizi yote kwao, tunarudisha mashambulizi yote kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya uzito walioweka kwa watoto wetu, walioweka kwenye maisha yetu, tunauondoa sasa. We uzito toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uzito utoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Usingizi wa kuzimu na ukataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa kila na usingizi, usingizi wote ambao unajisikia kulala tu, kila wakati unasikia kulala tu, wakati wa kazi unasikia kulala, wakati wa kufanya kazi unasikia kulala. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kataa huo usingizi wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kataa, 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 usinyamaze. Kataa huo usingizi, kataa kila uzito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati wote tunajisikia ni mchovu, kataa uchovu wote ambao unaletwa na shetani, ambao unaletwa na wachawi, ambao unaletwa na waganga. Tunaukataa, tunaukataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo. Hebu sogea mbele, usikae nyuma sana, sogea mbele, sogea mbele, rudisha vitu nyuma, sogea mbele, sogea maeneo hapa, sogea maeneo hapa. Nataka tuombe. Naona kuna watu ambao wanafanya hiyo jambo kwa uzito. Kama unataka kutoka utaomba. Kama unataka Mungu akufungue leo utaomba. Hautanyamaza. Sijui kama una kiu ya kutoka katika hiyo hali. Sijui kama unatamani kutoka katika hiyo shida. Nenda ukaombe, tamka kwa kumaanisha kabisa. Tamka kwa kumaanisha kabisa. Kabla tujakuombea lazima wewe uanze. Lazima wewe ukatae. Lazima wewe uizungumzie ile roho. Lazima wewe uitangazie kuiondoa katika maisha yako. Hapo tu ndipo utakapofunguliwa. Wakati unaposogea mbele, wakati unaposogea mbele, nataka uendelee kuomba. Nataka uendelee kuomba. Sema na Bwana, sema na Bwana, usinyamaze. Sema na Bwana, usinyamaze.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, usiogope mtu wa Mungu. Kuna mwingine anapata shida ya kusogea mbele. Sogea, sogea, usinyamaze. Sogea, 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 sogea zaidi, sogea zaidi, alafu uendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba utoke, endelea kuomba utoke. Tamka, tamka, fungua kinywa, jilazimishe, funga macho yako uombe. Funga macho yako uombe. Acha kutazama watu, acha kutazama vitu vinavyoendelea. Nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Maanisha katika kuomba, maanisha katika kuomba, maanisha katika kuomba, maanisha katika kuomba. Omba, omba, omba kwa kumaanisha. Mwambie Bwana nataka unitoe hapa. Mwambie Bwana nataka unifungue. Mwambie Bwana nataka kutoka katika hiyo tabu. Mwambie Bwana nataka nitoke katika huo msiba. Nataka nitoke katika uvamizi. Nataka nitoke katika hiyo shida ambayo inakabili maisha yangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana usinyamaze. Mwambie Bwana usinyamaze. Tamka, tamka, tamka kwa kumaanisha. Tamka, tamka kwa kumaanisha.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimesimama mbele zako katika siku ya leo, na kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninakataa ile nguvu iliyonishikilia katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Wewe adui uliyekamata maisha yangu, huduma yangu, toka nje, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Wewe adui uliokamata maisha yangu, toka nje, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, nakataa kushikiliwa, nakataa kukamatwa, nakataa kugandamizwa, nakataa kuonewa, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Ile siri, ile siri ya uovu inayotenda kazi katika maisha yangu, niachilie, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Nimesimama mbele zako katika siku ya leo, na kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, nakataa ile nguvu iliyonishikilia katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Wewe adui uliyekamata maisha yangu, huduma yangu, toka nje kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Wewe adui uliokamata maisha yangu, toka nje kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, nakataa kushikiliwa, nakataa kukamatwa, nakataa kugandamizwa, nakataa kuonewa katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ile siri, ile siri ya uovu inayotenda kazi katika maisha yangu, iachilie, iachilie, iachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu.
Hebu tamka tena kuachiliwa katika jina la Yesu. Zungumza, Bwana akuachie.
Yes.
Zungumza ile roho ikuachie.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Iambie, iambie.
Tunaharibu ile siri.
Kwa kukiri unahesabiwa haki.
Ile siri tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Tamka, tamka.
Tunaharibu hiyo siri sasa ambayo inatenda kazi kwenye maisha yetu. Tunaiharibu leo. Hiyo siri iharibike sasa. Endelea kuharibu, haribu hiyo siri. Umeambiwa ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa siri. Hata we hautajua wakati mwingine. We utaona kwamba ni mambo ya kawaida. Haribu tu hiyo siri. Hiyo siri ya shetani hiyo ambayo inafanya kazi kwa siri. Inafanya kazi kwa siri kwenye ndoa, kwenye biashara yako, kwenye kazi, kwenye huduma. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida. Haribu hiyo siri ambayo adui anaitenda kwa siri sana, ili usije ukashtuka, ili usije ukapona, ili usije ukafanikiwa. Haribu hiyo siri ya shetani sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We siri tunakuharibu leo. We siri ambayo unatufuatilia, haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tunakushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu tamka kwamba unamshinda kwa damu. Tangaza hiyo katika ulimwengu wa roho, maana imeandikwa tunamshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo siri leo iharibike kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo siri iharibike leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo siri hiyo kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe siri, naongea na wewe siri ambao unatufuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu hiyo siri ambayo inatufuatilia. Wewe siri haribika. Ninajua kwamba unasikia. Najua wewe siri unasikia. Haribika sasa. Leo tumekukamata. Hautakaa hapa. Hautatufuatilia tena. Leo tunatangaza kwamba ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe siri, wewe siri ya giza ambayo unatufuatilia, umefuatilia watoto wetu, umefuatilia nyumba zetu, umefuatilia huduma yetu, umeturudisha nyuma, umetutesa miaka mingi. Leo tumekugundua, hautakaa kwenye maisha yetu tena. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka sasa. Toka wewe siri, na kufukuza kwa jina la Yesu Kristo. Naita malaika wa Bwana Wale malaika wa vita wapite sasa kwa jina la Yesu Kristo, wapite kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wale malaika wa Bwana wapite sasa na darubini ya mbinguni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Malaika wa Bwana wafanye msako ndani ya moyo wa kila mmoja kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila siri, kila siri iliyojificha leo ninaihukumu kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninakuhukumu wewe siri uliyekaa hapo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka sasa, toka sasa, toka sasa, ghafla, kwa jina la Yesu, toka sasa, ghafla, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naachilia moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, ule moto ulioshuka ukayaramba mawe, ukaramba tope, ukayaramba maji, ukairamba sadaka, ule moto wa Bwana ushuke sasa kwa jina la Yesu, uirambe hiyo siri, hiyo siri ya adui leo haitasimama, leo haitakaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la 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 Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hebu sasa nataka utangaze katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo ambayo utayajibu kwa matamko. Nataka utoe matamko katika yale mashambulizi yote unayotumiwa kwa njia ya matamko. Nataka ukatae mashambulizi yote ambayo umetumiwa kwa namna ya kichawi. Kataa yale mashambulizi yote waliotamka juu yako. Tamka kinyume cha yale maneno waliotamka juu yako. Hebu twende mbele za Bwana tena tuombe. Omba, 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 omba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunasimama mbele
Ninasimama katika madhabahu yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kinyume na wale ambao wamesimama katika madhabahu zao.
Yes,
Ninasimama katika madhabahu iponyayo, ninasimama katika madhabahu ipunguayo, nasimama katika madhabahu inayobariki katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yenye nguvu zako, madhabahu yenye uweza wako, madhabahu yenye mamlaka ya kimungu, tukifuta maneno yote yaliyotamkwa na wachawi, tukifuta maneno yote yaliyotamkwa kwa namna ya kiganga, yaliyotamkwa ili kuleta madhara katika maisha yetu, tunafuta hayo maneno katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta hayo maneno, maneno yote mabaya waliotamka kwamba tutashindwa, ninayafuta kwa jina la Yesu. Maneno yote mabaya waliotamka kwamba hatutafanikiwa, ninayafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta hayo matangazo yao yote waliotoa katika ulimwengu wa roho.
kwa jina la Yesu. Tunafuta, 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 tunafuta katika jina la Yesu.
Nafuta hilo tangazo, hilo tangazo la mauti, hilo tangazo la umaskini, hilo tangazo la kushindwa, hilo tangazo baya, nalifuta kwa jina la Yesu. Nafuta hayo maneno mahali popote alipotamkiwa, mahali popote alipoandikwa, mahali popote aliponenewa, ninaharibu katika jina la Yesu.
Yes, yes, tunafuta, tunafuta katika jina la Yesu.
Ninaharibu hayo maneno, ninaharibu hayo matamko, nayafuta kwa jina la Yesu, nayafuta kwa jina la Yesu.
Yes, tunaharibu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayatakuwa juu ya watu hawa, hayatatenda kazi juu ya maisha yao, hayatatenda kazi katika mioyo yao, hayatatenda kuharibu huduma, hayatatenda kuharibu mioyo yao, hayatatenda kazi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, yes, tunafuta sasa, tunafuta sasa kwa jina la Yesu Nazareti.
Endelea kutamka, endelea kufuta, futa, futa, futa. Walitamka utakufa, sema sitakufa katika jina la Yesu Kristo. Futa hayo matamko, futa hayo matamko, futa hayo matamko waliotamka.
Yes, yes,
Walikutamkia katika madhabahu zao, walikutamkia katika nyumba zao, walikutamkia kwa namna ya kichawi. Futa hayo maneno, futa, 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 futa. Batilisha, usinyamaze. Batilisha, usinyamaze. Yakatae, yafute kwa damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu kuyafuta. Tumia damu ya Yesu kuyafuta. Walizungumza ndugu, wachawi walizungumza, ndugu zako walizungumza mabaya. Futa hayo maneno, futa hilo tangazo, futa hilo tangazo, libatilisha, batilisha, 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 usinyamaze, batilisha, usinyamaze.
endelea kufuta, endelea kufuta, usinyamaze mtu wa Mungu. Futa kila neno lilotumwa kwako, futa mabaya yote ambayo ametamka kwako, futa hukumu yote iliyotolewa kwako, futa laana zote ambazo wametamka juu yako. Maana umesema wanasimama kwenye madhabahu zao, na leo tumesimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunatamka kwamba sisi ni wale tusiowezwa, mabaya hayatatupata. Tamka mema kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Futa hayo mabaya, lakini tamka mema katika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakataa kila hukumu iliyotolewa juu yetu, tunafuta mabaya yote, tunakataa magonjwa yote ambayo ametamka juu yetu, tunakataa umaskini. Futa, futa, futa umaskini, futa magonjwa, futa kushindwa, futa kuonewa, futa kila namna zote Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo ni jambo ambalo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho, nasi tunaenda katika ulimwengu wa roho ili kufuta mabaya yote ambayo adui ameachilia kwetu na kwenye biashara zetu, kwa watoto wetu, kwenye kanisa, kwenye huduma. Tunafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunafuta sasa katika mchana wa leo, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu niseme kama yuko mtu anajua yuko katika shambulizi fulani, pita hapa mbele, nataka nikuombee kwa dakika chache, muda wetu umekwisha. Hebu wewe unajua kwamba uko katika shambulizi fulani, njoo hapa, nataka nikuombee. Njoo, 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 nataka kuombea. Wewe ambao unajua uko kwenye shambulizi, nimewafundisha umeelewa. Nataka tuombe na wewe ambao unajua uko katika shambulizi. Unajua kwamba kuna namna unashambuliwa. Unajua kuna namna, kuna kazi inafanyika katika maisha yako. Unafahamu hilo. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Mungu aweze kukusaidia. Uweze kutoka katika hiyo tabu, uweze kutoka katika hiyo shida, uweze kutoka katika hiyo tatizo. Mungu anaweza kukutoa. Mungu anaweza kukutoa. Tafadhali viongozi, mtakaa nyuma ya watu hawa. Alafu tamhitaji Elisha ili tuweze kuomba kwa ajili ya watu hawa. Hii ni huduma tunafanya kwanza, lakini najua itaendelea hata tunapokuwa majumbani. Utaendelea kuomba, utang'ang'ana, kwa sababu vingine vinahitaji bidii yako ili utoke katika ile tabu. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Na ninataka kuambia anayekusaidia ni Mungu. Sisi hatuna kitu cha kukusaidia, hatuna jinsi ambavyo tunaweza kukusaidia, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa katika hiyo tabu. Yuko Mungu ambaye anaweza kukukomboa, akakukomboa kabisa na hiyo hali, na ikarudi ile neema ya kimungu katika maisha yako. Wakati sifa na ibada wanapoimba wimbo wa kuabudu taratibu, tunataka tupite tuweze kuomba kwa ajili ya watu hawa. Tunataka tupite tuweze kuomba kwa ajili ya watu hawa. Tafadhali tunaomba wimbo taratibu, alafu nataka tuweke mikono tuweze kuomba. Weka mikono anze kuomba katika jina la Yesu. Na wakati huo nao ukiomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakubariki kwa ajili ya watu hawa. Bwana, tazama wanahitaji msaada wako. Mimi sina ambacho ninaweza kuwasaidia, lakini ukomboae ni wewe Kristo kupitia damu yako ya thamani. Ninauliza damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako itendayo miujiza, damu yako itendayo maajabu, ikashuke katikati ya watu hawa, ikashuke katikati ya watu hawa, wakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Wasiwe katika msiba wao, wasiwe katika tabu yao, wasiwe katika shida yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja hiyo nguvu ya uovu, ninaharibu hiyo kazi ambayo shetani ameifanya juu yao katika jina la Yesu. Ilo shambulizi alilotengeneza katika ulimwengu wa roho na niharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Adui toka, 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 achilia maisha yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hautashikilia nafsi yake, hautashikilia moyo wake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukakomboe nafsi yake, ukakomboe moyo wake, ukakomboe fahamu zake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nazungumza ukombozi katika jina la Yesu, akakombolewe, awekwe huru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu ile misingi ya adui iliyojengwa katika maisha yake, napiga moto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe adui uliyokamata, ulioleta mashambulizi, mashambulizi ya kichawi, matamko yaliyotamkwa juu ya maisha yake, nafuta, nafuta hayo maneno, napiga hiyo madhabahu inaachilia mabaya, napiga hiyo madhabahu, napiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta hiyo hukumu iliyotangazwa juu yake, nafuta hiyo hukumu katika ulimwengu wa roho. Nyie mliotamka, nyie mliotamka mkiwa na udi, mkiwa na uvumba, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Adui hautashikilia maisha yake, hautashikilia hatima yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, toka adui kwa jina la Yesu. Hapa utakaa, napiga kiti chako, napiga kiti chako na utawala wako ninauharibu katika jina la Yesu. Napiga kiti chako na utawala wako ninauharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mailona mashato na makamu natoa na mazamu rapotame. Wewe roho ya uzito, wewe roho ya uzito, najua unanisikia, toka nje, toka nje, toka nje, hautakaa hapa. Napiga kiti chako, Yake napiga moto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Toka adui, toka, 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 achilia maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema achiliwe, nasema achiliwe, nasema achiliwe. Ninaharibu kazi yako, utendaji wako, navunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Naharibu hiyo nguvu na utawala wote wa giza katika ulimwengu wa roho. Naharibu huduma yako ambayo adui umeweka ndani yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka ufunguliwaji, natamka ufunguliwaji, natamka ufunguliwaji katika jina la Yesu. Bwana ukamfungue, weke huru kwa jina la Yesu, waweke huru kwa jina la Yesu, wakawe huru mbali na mabaya yote kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ukombozi mkamilifu juu ya maisha yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukombozi wa kimungu, ukombozi wa kibingu katika jina la Yesu. Mpe kupenda ibada, mpe kupenda ibada, mpe kupenda ibada kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako Bwana ikapata kushika maisha yao, ikapata kushika nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Ukawafungue wakatoka katika mabaya yote kupitia damu ya Yesu Kristo. My Lord, my God, my Lord, mashato na wakami natona maziri bisamu na kota ya pira mandamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natamka ukombozi, katika jina la Yesu natamka ukombozi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kazi njema ambayo unafanya katika maisha ya watoto wako. Asante kwa sababu unamfungua yule mwanaume, unamfungua na yule binti kwa jina la Yesu. Unamweka huru mbali na vifungo, unamweka huru mbali na mabaya, unamweka huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu, unamweka huru mtu huyu, unamweka huru kwa jina la Yesu. Anafunguliwa kutoka katika tabu, anafunguliwa kutoka katika hiyo shida, anafunguliwa kutoka katika hilo tatizo lililomshikilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako e Bwana ikapata kuwafunika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Glory to God. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mungu wetu, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ile kazi ambayo umefanya katikati ya watu hawa Mwokozi. Asante kwa sababu umeagusa maisha yao tena. Asante kwa sababu umeachilia neema, umeachilia wale watu sahihi ambao watawasaidia. Asante kwa sababu ya zile baraka ambazo zinatokana na wao kukaa katika kusudi. Bwana utaziachilia tena katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu mwema, wafunike kwa damu yako ya thamani. Naitia damu yako ya thamani juu yao, naitia damu yako ya thamani juu yao, naitia damu yako ya thamani juu yao, inayovunja misingi ya adui, inayovunja misingi ya shetani, inayovunja kiti chako adui, inaharibu kazi ile ya shetani katika ulimwengu wa roho juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ikapata kuwa juu yao na juu ya watoto wao na katika kazi zao na hata katika ofisi zao na hata katika masomo yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Mungu akubariki sana.